Tuna tatizo kubwa sana katika nchi yetu la mabadiliko ya tabia nchi. Mpaka tunapozungumza yako maeneo ambayo hayajapata hata hizi mvua. Arusha yote hiyo wanahangaika, wanaanza kuhangaikia kwenda Babati, maeneo mvua zimeishia maeneo ya Babati. Na mwaka jana tumepata vifo vingi sana vilivyotokana na magonjwa, lakini magonjwa yenyewe yametokana na ukame mrefu. Kwa hiyo ng'ombe na mbuzi wamekuwa dhaifu. Kwa hiyo vituo vyetu vyote vyenye ardhi kubwa kama hizi, TALIRI, NARCO, RITA, wote ambao wana maeneo kama hayo, na tunaweza tukapata hata mengine kwa sababu tuna utaalamu na uzoefu. Kipaumbele kipelekwe, nguvu zote zipelekwe kwenye uzalishaji wa malisho, na huko tunakoelekea, na tumeshaanza, malisho itakuwa biashara, na tayari baadhi ya wakulima wanalima malisho na wanauza. Tulikuwa Singida, kuna mkulima anasema anauza mpaka wafugaji wa ng'ombe wa maziwa Iringa, tons and tons. Kwa hiyo tusije tukaachwa na wananchi, wakati sisi tunatakiwa tuwe mbele ya wananchi kimaarifa, kitafiti, kimafunzo, lakini pia kibiashara kuweza kujiendesha. Nataka kuona matokeo katika baadhi ya mambo mnayoyafanya. Jambo kubwa kubwa la kwanza sasa hivi ni malisho, sio kuzalisha sisi, lakini pia kupeleka elimu na mbegu na ushauri kwa wafugaji. Ndiko tunakotaka kuelekea. Tunataka kufuga kisasa. Huwezi kufuga kisasa katika mazingira ya mabadiliko ya tabia nchi bila kuwa na uhakika wa malisho. Eneo la pili ni kosafu, breeds, mbegu bora. Mlete mradi hapo wa kunenepesha, sawa, ni biashara ili tuuze nje, sawa kabisa, lakini vituo vyetu viwe chimbuko la mbegu bora za kondoo, za mbuzi, za ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa nyama, breeds, na mipango yote yaelekee huko. Kwa hiyo kwangu mimi hapa, hata kabla hatujaanza kwenda mbali, naanza kuona mwelekeo, msukumo mkubwa upelekwe kwenye malisho. Mimi ningeweza kufurahi kabisa kuona kwamba hii ni BBT malisho. Wanawekeza nguvu na maarifa na akili na pesa na uwekezaji kwenye mifumo ya kuzalisha malisho na wanauza. Hii Dodoma yote na Singida wakati wa kiangazi watu wanauza mpaka wanaishiwa magunzi, mpaka wanauza magunzi, wanauza nani mabaki ya mipunga yanaisha, wanauza mabaki ya mahindi yanaisha na alizeti. Kwa hiyo ni vizuri sana tukawekeza katika maeneo ya malisho. Na mimi nimefurahi, mtu mwingine hawezi kuamini kabisa kwamba Dodoma wanaweza kuzalisha malisho, kumbe inawezekana. Kipindi cha mvua tu unazalisha malisho yanakutosha kipindi chote cha kiangazi. Na wafugaji wetu hapa nimeambiwa wapo sasa hivi ndio wanapanga humu kwenye NARCO, wanategea maji ya mvua, wanalisha malisho ya asili. Mwezi wa 6 wa 7 wameshaanza kuondoka na wenyewe wanakuwa wafugaji kama wale wengine ambao hawana vitalu, kwa sababu panakuwa pamekauka. Kumbe na wenyewe wangezalisha malisho kwa kutenga eneo, baadhi ya maeneo wakazalisha malisho, wakalisha kwa asili wakati wa mvua, yale waliozalisha wakati wa mvua wakaja wakalisha wakati wa kiangazi. Lakini wao ni nusu wanalisha kwa wakati wa mvua, nusu na wenyewe wanaenda kugombana na watu wengine kwenye malisho, na matokeo yake unakuta mifugo yao haina ubora wowote. Nimefurahishwa na jambo hili.